Natamani, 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 Bwana uniguse tena. Natamani, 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 Bwana uniguse tena. Natamani Yesu uwe pamoja nasi. Natamani Yesu Bwana utuvushe tena. Natamani, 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 Bwana uniguse tena. Natamani, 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 Bwana uniguse tena. Natamani, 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 Bwana uniguse tena.
Yesu Kristo, Mungu uliye mwema, kutuamsha asubuhi hii ni ishara kabisa ya upendo katikati ya maisha ya kwetu. Kuna wengine inawezekana kabisa hawakuweza kuamka na kuiona Jumatatu ya tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2022. Lakini sisi ni nani mbele za kwako unatupa nafasi ya kuiona Jumatatu? Lakini sio hivyo tu, na kuja hekaluni mwako asubuhi njema hii, Kristo Yesu. Tunaungana na Daudi anaposema kwenye Zaburi ile ya 27 ule mstari wa 4, anaposema ni neno moja nimelichagua kutoka kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Na sisi tumetamani kukaa nyumbani mwako wiki nzima hii, na Jumatatu hii tunapoianza tunatengeneza msingi ambao katika huo wiki nzima itakaa salama kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakukaribisha wewe mgeni rasmi kwetu, useme nasi kwa namna ambavyo itakupendeza kusema na sisi, ili tupate nguvu mpya ya kuikabili wiki yetu hii ambayo tunaianza Jumatatu, ikiwa ni wiki nzuri kabisa. Tunaamini umekusudia mema katikati yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Karibu pamoja nasi kwa heshima ya utukufu wa jina la kwako, kwa damu ya mwana kondoo. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Nataka nikusemeshe kidogo hapa halafu tupate muda wa kuomba, kwa sababu kusudi letu kubwa ni kuomba. Hilo ndio kusudi kubwa linalotuweka hapa asubuhi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nataka nikusemeshe kupitia kitabu cha Isaya. Nilianza kidogo na sasa nataka tusogee kidogo kwa ajenda zinazoongezeka hapa. Kitabu cha Isaya sura ile ya 43 ule mstari wa 26. Kuna hoja kama tano ziko hapo, na leo nataka tusogee ile hoja ya pili, na kesho tutasogea hoja ya tatu, na Jumatano tutakwenda hoja ya nne, mpaka Ijumaa inawezekana tukawa tumemaliza hizi hoja. 43 Isaya mstari ule wa 26 anasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Amen. Mungu asifiwe. Tulipoanza tulisema kukumbusha. Huwezi kukumbusha kama hakipo cha kukumbusha. Amen. Huwezi kukumbusha kama hakipo cha kukumbusha. Kwa hiyo ili uweze kukumbusha, maanake kuna kinachotakiwa kukumbushwa. Sasa Mungu anaposema unikumbusha, haimaanishi kwamba yeye amesahau. Hajawahi kusahau hata siku moja, na hawezi kusahau, lakini anataka kujihakikishia kama wewe unakumbuka ulichomweleza jana, na ndio maana anasema unikumbushe. Lakini ni hoja ya kwanza. Lakini hoja ya pili ambayo tunaitazama leo ni hii anayosema tuhojiane.
Kwamba umeshamkumbusha. Sasa kinachofuata ni kukaa mezani alafu muhojiane katika yale ambayo umemkumbusha. Mungu asifiwe. Kwenye huu mstari hakuna jambo jipya, kwa maana ya kwamba ni mambo ambayo umeshaeleza mbele za kwake, na kwa namna hiyo sasa unamkumbusha, na unapomkumbusha kitendo kinachofuata ni kuhojiana. Sasa kuhojiana lazima mkae mezani. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mnapohojiana lazima mkae mezani, na mnapokaa mezani kuna uzuri wake, kwa sababu huyu anaeleza na huyu anaeleza, alafu mnafika mwisho mnapata kupatana kwa pamoja kwamba hili jambo ni sawa, ulinieleza, sijalitenda kwa sababu 1 2 3, na wewe unasema Mungu nalihitaji kwa sababu ya 1 2 3. Kuna uzuri kukaa mezani na Mungu. Kama sisi wanadamu tunafurahia tukikutana na watu fulani fulani huko duniani, tunafurahia. Iweje leo tunapokaa mezani na Mungu? Furaha ni kubwa zaidi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Ukisoma Zaburi ya 23 ule mstari wa 5, anasema unaandaa meza mbele ya watesi wangu. Mungu asifiwe. Hebu tusome hiyo Zaburi ya 23 mstari ule wa 5. Zaburi ile ya 23 ule mstari wa 5. Uone kitu hapo kiko hapo, uzuri wa Mungu ulivyo. Zaburi ile ya 23 mstari ule wa 5. Zaburi 23 mstari wa 5. Uone uzuri wa Mungu huyu ambaye anatuamsha asubuhi. Mstari ule wa 5 anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Nilichotaka ukione hapa ni unaandaa meza mbele yangu na machoni pa watesi wangu. Unajua hapa ndio ninapompendeaga Mungu. Yaani katikati ya watesi, katikati ya maadui, Mungu anaandaa meza. Na unajua meza anayoiandaa Mungu imesheheni kila kitu hiyo meza. Lakini kwenye hiyo meza nzuri, watesi wako, maadui zako, anaandaa na wao wanakuwepo hapo. Kwa nini? Waone namna unavyofanikiwa. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Na ndio sababu kubwa ya kusema waombee maadui zako. Sababu kubwa ni nini? Waone namna ambavyo unafanikiwa. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuja kuiandaa siku, maana yake tunakuja kuhojiana na Mungu juu ya siku yetu ya Jumatatu. Na tunapoiandaa Jumatatu, maana yake tunaandaa msingi wa wiki nzima. Kwamba Mungu atufanikishe kwenye hii wiki, atupe baraka za kwake tunapotoka hapa, tutembee pamoja naye. Amen. Twende pamoja naye. Na tunapokuwa kwenye kazi zetu lazima tumwambie Mungu, kumbuka tumeanza na wewe. Na lazima ukumbuke pia Jumatatu ni tupu, haina kitu chochote. Inakutegemea wewe unaweka nini kwenye hiyo Jumatatu. Tulisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, anasema ni tupu na ni giza. Kwa hiyo inategemea wewe unaweka nini kwenye hiyo Jumatatu ili iweze kukaa vizuri, inategemea sana. Ninasoma unafundisha huku duniani linaitwa unachokiri ndicho kinachotokea. Amen. Kwa sababu sisi tumepewa sehemu ya kuumba vitu. Kwa sababu Mungu anaumba na sisi tumepewa sehemu ya kuumba. Kwa hiyo tunaiumba siku ya Jumatatu, tunaiumba wenyewe. Hakuna mtu mwingine anayetutengenezea siku. Mungu asifiwe. Na hata kama yupo anayetutengenezea siku, ataitengeneza kwa namna anavyotaka yeye, sio kwa namna tunavyotaka sisi. Kwa hiyo lazima tunapokuja hapa tunakuja kutengeneza siku ya kwetu, sio ya mtu mwingine. Na tunapokuja kuitengeneza, maana yake tunaingia kwenye kitendo cha kuhojiana. Mungu anaposema unikumbushe na tuhojiane, huu ni mwaliko, anatualika mezani. Ndio maana Zaburi ya 23 ule mstari wa 5 anasema anaandaa meza mbele yetu. Sasa ni mwaliko tuje pale kwenye ile meza. Kwa nini? Tuweze kuhojiana naye, atueleze huu mwaka, miezi inayokuja, mwezi wa 4 wa 5, maisha yetu yatakuwaje? Ni vizuri wakati fulani kumuuliza Mungu, hivi mwezi wa 4 utakuwaje? Ni vizuri kumuuliza Mungu, baada ya huu mwaka, hivi mimi nitakuwa wapi? Nitakuwa na hali ya namna gani? Ni vizuri kumuuliza Mungu. Kwa lazima utengeneze mila na desturi ya kukaa na Mungu mezani. Na unamkaribisha, unamwambia Mungu karibu mezani. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Hivi kuna siku uliwahi kujaribu unafanya maombi alafu unaandaa kiti kabisa, unaandaa kiti unakiweka hapo, alafu unasema Mungu karibu kae hapo. Uliwahi kujaribu hiyo kitu? Unaandaa kiti kabisa, alafu unasema Mungu naomba ukae hapo, alafu tuongee. Na unapoingia kwenye maombi kabisa, unajua katika ulimwengu wa roho amekuja amekaa hapo. Kwa nini? Kwa sababu umemwandalia kiti. Kwa hiyo mnakaa mezani alafu mnajadili, unasema Mungu, sasa siku yangu ya leo inakaaje?
Uchumi wangu unakaaje? Kwa sababu asilimia kubwa tunaishi maisha ambayo yako chini na makusudi ya Mungu aliyokusudia tuishi. Na ndio maana Biblia inasemaje? Inasema nimewafanya kuwa vichwa na sio mikia. Lakini piga picha, ni wapi umekuwa kichwa? Ukipiga picha kwenye elimu umekuwa kichwa. Kwenye uchumi umekuwa kichwa. Kwenye usafiri umekuwa kichwa. Unaweza ukaja kujikuta kwenye idara nyingi wewe ni mikia tu. Niliwahi kusema kuna tofauti ya mtu mwenye nauli na asiye na nauli. Amen. Mtu mwenye nauli utamuona tu barabarani anafanya hivi. Lakini asiye na nauli anafanya hivi. Yaani anaonyesha huruma ili utakapompandisha ujue kabisa usimdai nauli. Kuna tofauti yake. Yaani ukiwa na nauli kuna tofauti ukisimama barabarani. Kila mtu anajua huyu ana nauli. Lakini unaonyesha huruma ili tukusaidie. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Sasa tunapokuja kuhojiana na Mungu, tunakuja kuhojiana na Mungu juu ya maisha yetu binafsi. Kwamba Mungu, nimekuja, sijaamka tu ili mradi, nimeamka ili kutengeneza siku ya kwangu. Ikae vizuri, ikae upande wetu. Ikikaa upande wa adui nitapata shida, nitakutana na hasara kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ndio maana tunayaweka wakfu masaa yote 12. Ili yakae upande wa kwetu, yazae matunda, yasizae mapooza. Unapoingia kwenye biashara, wateja wafurike mpaka useme aisee, nimemaliza bidhaa. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Unapoingia ofisini huko unasikia furaha ya kazi yako. Sio unaingia huko unafikiri kama umetwishwa mzigo. Na sisi tumeitwa wa kufanikiwa. Mungu asifiwe. Kwa lazima tutengeneze siku ya kwetu ikae vizuri. Na ikikaa vizuri tunaona furaha ya kumtumikia Mungu. Simama. Niguse tena. Niguse tena. Niguse tena. Nataka tuimbe huu wimbo alafu ukimaanisha kabisa kutoka moyoni. Na unamwambia Mungu niguse tena. Lakini muombe Mungu muhojiane wewe na yeye, maisha yako yanakwendaje? Muhojiane nyinyi wawili. Mwambie Mungu nimekuja mezani pamoja na wewe kwa sababu umeandaa meza. Na nimekuja mezani pamoja na wewe. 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 Niguse tena, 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 niguse tena. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Gusa maisha yangu, gusa na moyo wangu, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,
Niguse, Kristo. Ukitugusa wewe Bwana, tunakuwa salama, tunakuwa salama. Lakini wanadamu wakitugusa, tunabaki na vidonda, tunabaki na maumivu. Ndio maana tunakusihi Bwana, utuguse wewe Kristo Yesu, utuguse kwenye maisha ya kwetu, gusa Jumatatu yetu, gusa wiki nzima Bwana. Ukitugusa wewe tunakuwa salama, lakini wanadamu wakitugusa wanatuachia majeraha, wanatuachia stresi, wanatuachia maumivu. Yesu, ndio maana tunakusihi utuguse wewe leo. Si kwamba hujawahi kutugusa, umekuwa ukitugusa, lakini leo tunataka mguso mwingine, tunataka mguso mpya, tunataka mguso mpya, tunataka mguso mpya, tunataka mguso mpya. Gusa na kazi zetu, gusa na kazi zetu tunapotoka hapa Bwana Yesu, uende pamoja nasi ukithibitisha neno lako la kutoka kitabu cha Kutoka ile sura ya 33 mstari wa 14, ya kwamba uso wako utakwenda pamoja nasi na utatupa raha, na utatupa raha. Yesu, mguso wako unatupa raha, mguso wako unatupa raha. Gusa maisha ya kwetu Bwana. Tunatamani kuhojiana na wewe kila wakati, tunatamani kuhojiana na wewe kila wakati. Yesu, tusaidie. Tunakuja mezani, tunakuja mezani ili tuhojiane na wewe. Wakati mwingine maisha ya kwetu yamekwenda ndivyo sivyo, sivyo ulivyokusudia mbinguni, sivyo ulivyokusudia, sivyo ulivyokusudia. Yesu, tunakusihi Bwana, hojiana nasi, hojiana nasi, hojiana na sisi Bwana. Tumekuja mezani leo, tumekuja kukukumbusha juu ya maombi yetu ambayo tumeomba wakati mwingine. Tumeomba Bwana, tumeleta mbele za kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Maombi mengine tumeambatanisha na sadaka zetu, tumeambatanisha na mioyo yetu katika damu ya Yesu Kristo. Oh, tuguse tena Bwana, tuguse tena Kristo, gusa tena biashara zetu, gusa tena ofisi zetu, gusa tena familia zetu, gusa tena ndoa zetu, gusa tena Bwana, gusa tena Bwana, gusa tena Bwana, gusa tena Bwana, gusa tena nafsi zetu. Wakati mwingine tumekata tamaa kwa sababu ya mapito tunayopitia, tumekata tamaa, lakini siri ya maisha yetu unajua wewe Kristo, siri ya maisha yetu unajua wewe Kristo, siri ya mapito yetu unajua wewe Kristo. Katika damu ya Yesu Kristo tumekuwa wa kuzunguka, tumekuwa wa kuzunguka, hatufiki kwenye zile baraka ulizozikusudia Bwana. Ndio maana tumekuja kuhojiana na wewe asubuhi ya leo, tumekuja kuhojiana na wewe. Gusa tena maisha yetu, gusa tena maisha yetu. Wengine hatujawa na uhakika hata wa kula kwetu, wengine hatujawa na uhakika wa uchumi wetu. Yesu, tunahitaji msaada utokao kwako kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Gusa watoto wako tena, gusa watoto wako tena, gusa watoto wako tena, gusa na familia zetu kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Tunaitamkia baraka Jumatatu kwa damu ya mwana kondoo, tunaitamkia baraka Jumatatu. Jumatatu umebarikiwa, Jumatatu umebarikiwa. Masaa yote 12 tumeyaweka wakfu, tumeyaweka wakfu. Kristo Yesu, upate kukumbuka ya kwamba haya masaa tumeyaweka wakfu, ya kwamba haya masaa tumeyaweka wakfu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu. Jumatatu ukae upande wetu, usikae upande wa adui, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Nimeibariki Jumatatu yako, nimeibariki Jumatatu yako, nimeitamkia baraka kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, nimeitamkia baraka katika damu ya Yesu. Uso wa Bwana utembee pamoja nawe, utembee pamoja nawe. Mungu asikuache mahali popote katika damu ya Yesu Kristo. Ee Mungu uliye hai na unayetusikia kwenye hii madhabahu Bwana, kutokea kwenye hii madhabahu Bwana, unabariki watoto wako kutoka kwenye hii madhabahu Bwana, unagusa watu wako wa Kigwa, unagusa wilaya ya Uyui, unagusa mkoa wa Tabora, unagusa nchi ya Tanzania kutoka kwenye hii madhabahu, kutoka kwenye hii madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Ninabariki wote wanaotufuatilia pia kupitia kwenye YouTube channel yetu kwa damu ya Yesu Kristo, mahali kokote nchi hii waliko na nje ya nchi, kwa damu ya Yesu Kristo ninatamka baraka juu yao, ninaibariki Jumatatu yao, ninaibariki kwa damu.
Ya Yesu Kristo. Wiki nzima Bwana ninaiweka wakfu. Leo ndio siku ya msingi wa wiki nzima, nami naiweka wakfu Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Huyu anayedai haki, haki yake imepotea kwa muda. Yesu, leo ninaamuru kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ninaamuru haki yake ipate kutokea, ninaamuru haki yake ipate kutokea kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu ninaamuru haki yake ipate kutokea kwa damu ya Yesu Kristo. Tupe kuhojiana na wewe Bwana, tupe kuhojiana na wewe Bwana, tupe kuhojiana na wewe Bwana. Unapoandaa meza katikati yetu, unaandaa katikati ya maadui zetu, ili waonyeshe namna ambavyo umetufanikisha. Utufanikishe Kristo, utufanikishe Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Roho zote za magonjwa ninakataa juu yetu kwa damu ya mwana kondoo. Yanyamaze kimya magonjwa yote, yanyamaze kimya magonjwa yote. Thibitisha neno lako kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 15 ule mstari wa 26 ya kwamba utaweka maradhi juu yetu, na wewe ni Mungu mponyaji. Ponya nafsi zetu, ponya mioyo yetu. Nafsi zetu zingine zimejeruhika, mioyo yetu imejeruhika. Yesu, wewe ndio mgangaji, unaweza kuiganga tena mioyo yetu, unaweza kuponya tena nafsi zetu, maana zimekumbana na majeraha, zimekumbana na majeraha. Utuponye kwenye madhabahu yako, utuponye kwenye madhabahu yako, utupe raha Jumatatu kwa damu ya Yesu Kristo. Wastahili Bwana katikati yetu, utuguse tena kuliko ambavyo uliwahi kutugusa, utuguse tena. Jumatatu yetu iwe ya baraka kwetu. Kristo Yesu, baraka zako zimiminike juu yetu, na sisi tuuone mkono wako, tuje kwa shangwe mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo, tuje kwa shangwe. Tetea uchumi wetu, tetea uchumi wetu, tetea uchumi wetu, tetea afya zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana asubuhi ya leo tarehe 21 tumekuja kuhojiana na wewe Bwana, na mahojiano hayo umeandaa meza, na sisi tumekuja mezani ili tupange pamoja na wewe, tutekeleze pamoja na wewe, tupokee pamoja na wewe kwa damu ya Yesu Kristo. Pasipo wewe hatuwezi lolote. Unasema wewe kwenye Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 2 ya kwamba pasipo Yesu hakuna chochote kilichofanyika. Na sisi ndio maana tumekuja hapa ili tuanze na wewe Yesu, ili kiwepo cha kuwezekana kufanyika kwa damu ya mwana kondoo. Heshima Mungu na utukufu ni za kwako, ni kwa sababu wastahili. Asante kwa kuwa unatusikia na hujaacha kutusikia, na umeahidi utakuwa pamoja na sisi mpaka ukamilifu wa dahari. Ndivyo anavyosema kwenye Mathayo 28 ule mstari wa 20 ya kwamba atakuwa pamoja nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Hata Jumatatu ya leo uko pamoja na sisi, hatuna mashaka, uko pamoja nasi. Mkono wako wenye nguvu utembee pamoja nasi, uso wako utembee pamoja nasi katika damu ya Yesu Kristo. Ninakataa mipango ya adui kwa damu ya Yesu Kristo, inyamaze kimya. Adui asikae kwenye njia zetu, asikae kwenye njia zetu, asikae kwenye baraka zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Anyamaze kimya kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ninamkemea, anyamaze kimya kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za kwako zitufunike, tufurahie uwepo wako Jumatatu yetu. Hii ndiyo siku uliyoifanya na kazi yetu ni kuifurahia. Ndivyo anavyosema kwenye Zaburi ya 118 mstari wa 24 ya kwamba siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana na sisi tutaifurahia na kuishangilia. Tupe kuifurahia Jumatatu kwa damu ya Yesu Kristo. Heshima na utukufu ni za kwako kwa sababu wastahili, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.